Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo zinatrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tupo hapa na Diamond Platnumz, namuona pia Baba Levo, namuona Aristote, kwa sababu hawa ni watu ambao wanamkubali Diamond, yani miaka yote. Baba Levo, Aristote ni watu ambao wanamuelewa sana Diamond, na hakuna kitu kingine hapa au hakuna msanii hapa Tanzania ambaye wanamfananisha kama Diamond, kwa sababu wanamuona mtu ambaye anaimba, nyimbo zake zinaenda mbali. Wanaona pia ni mshikaji ambaye ana pesa nyingi sana kwa wasanii wa Tanzania, hakuna anayemfikia. Kwa swala la pesa kikweli, hata mimi hata kama nasema kwamba kina Alikiba ni wasiri, si kina nani wenyewe pesa zao hataki kutangaza, lakini Diamond ana pesa bana jamani. Unajua mtu kama ameweza kununua gari la thamani ya bilioni 2.2, sio kama ni kitoto jamani. Kwenye swala la pesa mimi naweza kusema Diamond hakuna msanii hapa anaweza kumfikia pesa. Kwa Tanzania hii hakuna msanii ambaye anamfikia pesa. Unajua mtu gari la bilioni 2.2 ni pesa nyingi sana ise. Maanake ndani ana zaidi ya bilioni 10. Kwa anatoa 2.2 bilioni, anajua kwamba kuna kiasi cha pesa kimebaki kingine. Umeona kipo tena kingi zaidi. Analipa kodi kwa mwaka 1.7 bilioni. Hiyo ni pesa nyingi, hiyo ni pesa mingi sana tunasema. Sasa Diamond bana ameweza kutoa hapa tangazo, sijui ndio hii ambayo alikuwa anasema kwamba Disemba hii kutakuwa na kitu kizito kinakuja, mke mkao wa kula. Si ndio hiki anaenda kukifanya siku ya kesho, sijajua, lakini amesema kwamba siku ya kesho ya siku ya Ijumaa tarehe 10 2021 Disemba, Mlimani City, tukutane. Mkutane Mlimani City. Na issue gani hatujui, lakini anasema kwamba this Friday December 10 Mlimani City Hall, Ijumaa hii Mlimani City, jamani tukutane. Huenda anaenda kutambulisha albamu yake, lakini ndo kashatoa tamko kwamba tarehe 10 siku ya kesho kwenye Mlimani City Hall mkutane. Na mara nyingi sana ukiona Diamond ameenda kufanyia press conference yake au issue yake Mlimani City, unajua kuna ni issue kubwa sana. Ni issue kubwa sana. Unajua kuna vitu, yani ukiona kaenda kufanya vitu kule, basi ni kitu kikubwa sana ndio kukifanya. Kwa hiyo tarehe 10 Disemba siku ya kesho Ijumaa, mashabiki wa WCB, macho na masikio yote mkae kule, kwa sababu huenda akatambushia tena Wasafi Bet nyingine, kwa sababu siku ile mmetambulisha Wasafi, waliweza kutambulisha Wasafi Bet, watu wakakasirika wakamind sana, wakasema kwamba umezingua sana, sisi tutegemea kitu cha maana, labda unakuja na albamu yako, lakini unatuletea mambo ya ajabu ajabu. Kwa hiyo yeye ametoa hilo tamko tarehe 10 siku ya kesho, mkutane huko Mlimani City. Atakuwa na jambo lake Diamond Platnumz. Ni kitu gani hicho? Mimi na wewe hatujui. Baba Levo kama chawa. Namuona hapa Baba Levo, namuona Shilole, namuona Aristote, namuona Juma Lokole, namuona Warner Music, naona Warner Music kampuni ya muziki duniani. Naona wengi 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 sana. Yaani wengi wengi mno tena. Huyu hapa kaja kusema, Baba Levo kaja kusema kwamba sawa baba, sawa baba, akanyosha mikono. Asema Mobutu Sese Seko, wewe ni hatari, tunakukubali sana baba. Tupo tayari, tunasubiri hiyo siku ifike, siku ya Ijumaa, sisi tuko tayari. Mobutu Sese Seko. Kwa unajua siku hizi Diamond ameachia manywele fulani hivi. Kwa hiyo Baba Levo anamuita Mobutu Sese Seko. Mobutu Sese Seko, tunakusubiri baba, tunakusubiri baba, hiyo Ijumaa tuko tayari. Huyu anasema kwamba, akaja akasema kwamba kabisa tunasubiri siku ifike tu enjoy kitu kutoka Big. Sasa kwamba Baba Levo chawa Pro Max, na kuona unafurahia sana. Utafikiri umeona. Utafikiri malaka ona baa mpya. Wasi kwamba njoo nikupe, okay, wasi kwamba hilo chawa kubwa zima akili hamna. Kusema kwamba zee zima akili hauna. Sio kwamba kumbe darasa la saba au kulichezea aise. Wanasema kwamba ama Baba Levo anakuaga na kiwavi aise mwamba. Sasa kwamba blue chawa. Wanasema kuku wa kuzabaga. Wanasema Baba Levo mwambie Chibu atuapige na kitu kizito, achie kitu cha maana. Wanasema punguza sifa mtoto wa kiume Baba Levo. Wanasema kwamba ila wewe mzee una shida sana aise. Wanasema oya kiingilio ni shilingi ngapi kwani mzee? Wanasema kwamba najua hiyo siku tutainamisha Wanasema kwamba Baba Levo wewe chawa Pro Max mwambie Mondi atawaua wajinga wa mwezi. Wanasema kwamba sio mabatu ni Mobutu Sese Seko. Wanasema Baba Levo jitu zima lakini akili za kijinga wewe. Wanasema kwamba awe na ulinzi wa kutosha, alafu kitu kingine hizo mauji. Okay, sasa Baba Levo umealikwa usije ukaenda tu alafu mwisho wa siku ukaishia nje. Wanasema kwamba umemjulia wapi Mobutu Sese Seko na uliishia la saba. Wanasema Baba Levo mpuzi wewe. Wanasema kwamba I say kumbe naye Baba Levo kidogo unajua jua baadhi ya vitu. Wanasema wewe mkongo mwenzangu ama vipi? Mbona unaamini Mobutu Sese Seko wa Zabanga kuliko kumwamini Magufuli John Pombe? Wanasema kwamba I say baraa zito jamani. Shilole huyu akasema kwamba jamani hilo ni baraa zito linakuja. Aristotle akasema kwamba Ijumaa, Ijumaa, Ijumaa. Juma Lokole akasema kwamba ni moto, wana music wakaweka moto. Wanasema kwamba why everyone always judge me once, okay. Wanasema kuna nini tena jamani Ijumaa, tuambizene basi, tusi tukapitwa, maana wengine ratiba ni nyingi sana, tunaweza kujikuta Ijumaa hiyo hatupo, ila mkituambia tutakaa makini sana. Hao ni mashabiki wanaosema kwamba kuna nini Ijumaa, tuambizane nini basi tusije tukapitwa na kitu hicho, kwa sababu wengine tunakuwa tuko busy sana, unajikuta Ijumaa inafika tuko mbali. Wasa kwamba much love, wasa kwamba du, nasubiri sana hiyo issue. Simba njoo na kitu cha maana sasa, sio je na vitu vyako vile ambavyo havieleweki. Wasa kwamba album waiting Simba. Wasa kwamba du, tuna jambo letu sisi Friday. Wasa kwamba jamani, Ijumaa kuna tamko zito sana kabla ya mwaka kuisha. Diamond alisema kwamba na kitu kizito anakuja kutuambia, na hisi sasa the waiting is over. Wasa kwamba Diamond kuna nini jamani? Wasema kazini kwako au? Wasema kwamba huyu anaitwa Mbasi au Simba. Wasema mama Chibu Simba, mama Chibu hodari, Simba kiboko yao. Wengine ni magarasa tu, acha wateseke, waweweseke. Wewe ndo habari ya mjini, wewe ndo habari ya asubuhi. Wasema kwamba jamani, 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 amkeni, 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 amkeni. Simba katoa tamko, Ijumaa tukutane. Ni siku ya kesho, tarehe 10, ilikuwa tarehe 9, ni siku ya uhuru leo. Tunaadhimisha miaka 60 ya uhuru wa Tanganyika. Kipindi hicho bado kiitwa Tanganyika, lakini kwa sasa ni Tanzania. Mambo ni bulbul, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tupo salama tulikotoka, tulipo na tunakoelekea. Mwenyezi Mungu aendelee kutulinda. Unasema Simba ni moja tu, ni mwendo kwa kupanga. Wanasema sema tarehe gasia ili Friday December ndo nini sasa? Ama unatafuta visho sababu jeshi anapiga mashow na East Africa yote inasimama. Wanasema kwamba tukutane jamani, tukutane hiyo siku aliyotaja bosi. Wanasema kwamba kuna nini kwani hiyo Ijumaa jamani, tujue basi albamu yetu pendwa inaenda kuachiwa. Simba yetu tunakutegemea kaka, achia hicho kitu. Wanasema kwamba nishangae mwenzako alambe dili, wewe ukae kimya, ukiona ana trendi, yani wewe kijana una wivu, ukiona mwenzako ana trend unaona umia, unatamani na ufanye kitu. Hizo ni baadhi ya komenti za watu, sijui una maoni gani? Weka comment na baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Kama ndo mara ya kwanza, usisahau kusubscribe kuhakikisha unapata taarifa zote kwa wakati.